Tukazungumza michezo na Leonardo mara baada ya kushuhudia wananchi wakifunga bao 1-0 dhidi ya Al Hilal. Leonardo, au nimtambulishe kama ninavyotambulisha kwenye stage.
Kwenye stage.
Niko na Leonardo.
Na maiki yangu hapo naingia hivi. Habari za jioni bibi na bwana. Ile kazi ione hivi hivi. Ni ngumu.
Hivi kumbe inakuwaga mtihani kuchekesha watu.
Ile kazi ni hatari. Yaani kuna mstari mwembamba sana kati ya kuchekesha na kuaibika. Baba mtu mzima na miaka 27 mbele za watu buku. Unaongea vitu na kushangaa hivi.
Huyu vipi?
Huyu dogo. Hivi ulisema amesomea nini? Maji. Kwa nini asiende hata kwenye maji? Asa inaibisha sana ile kazi.
Ulishawahi kwenda jukwaani pale afu watu wanakutazama?
Yeah, ishanitokea.
Lakini sio sasa hivi, kipindi cha nyuma.
So, hata hivi na jina langu hivi kuna siku ishatokea mwanzo mwisho watu anafanya nini?
Hatari kweli kweli.
Hatari sana.
Tupate kivuli tuzungumze vizuri.
Sawa sawa, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Sana sana.
Mita yako ya kujidai bila shaka.
Ofisini huko Kinondoni.
Kumbe unakuwaga mtulivu namna hii.
Yeah, kwenye kazi, ukiachana na kazi nakuwaga mtulivu sana. Yeah.
Kipi ambacho watu wanaweza kawahisi kama wanajua kila kitu lakini hatukifahamu kutoka kwa Leonardo?
Mimi nina uvumilivu mkubwa sana. Yani na wanasema patience ile yangu ni kubwa sana. Wasione na machepele machepele huko nini, lakini ni mtu ambaye afya yake ya akili imetulia sana.
Ulivumilia kitu gani mpaka leo useme kwamba
Vingi mahusiano, pesa, maana hivyo ndio viwili vikubwa hivyo. Ukichanganya kimahusiano au pesa ikakunyoosha vizuri, unaweza kaathirika kisaikolojia, lakini mimi nashukuru Mungu nilikaa stable sana.
ulivumilia uhusiano ulikuwa ikikuyumbisha lakini wewe unalivumilia?
Acha tu.
Na pesa pia. Lakini sasa hivi si zipo.
Kuna muda. Sasa hivi zipo za kuishi, kodi unalipa, unakula vizuri, kitambi kinakuja, unakunywa kidogo. Yeah, nashukuru Mungu. Zile za kujenga ma apartment hivi, kununua viwanja karibu na beach bado bado.
Bado.
Tusikilizie kama miaka miwili hivi.
Zitafika.
Yeah.
2025 upande wako imeanzaje?
Vizuri sana. Nashukuru Mungu nina afya na hard work kama sijui mnaona mtandaoni huko kuna kasi moja inakuja kuja hivi kubwa sana. Kwa nitakuja na product nyingi mwaka huu, kuna special inakuja, YouTube series na huku kawaida internet huku kwenye ma TikTok, Instagram, Facebook tunaendeleza kama kawaida kama zote.
Content kama zote.
Yeah.
Tuende kwenye jambo la kimichezo. Wananchi bwana.
Ndio.
Mnyama yeye amefuzu.
Yeah.
Wananchi ndo sasa hivi calculator ziko nyingi lakini pia mapigo ya moyo hayajakaa sawa.
Yeah.
Wewe upande wako ikoje? Ukilinganisha na matokeo ambayo wameyapata Young Africans dhidi ya Al Hilal ugenini na kuelekea mchezo wa mwisho ambao ndio utatoa nani anakwenda robo finali.
Yeah. Okay, kwanza niwapongeze Simba. Mimi ni Yanga mwananchi, lakini nawapongeza Simba kwa kufuzu.
Hii inakuaga kwa shabiki mmoja kwa 10.
Tukiendaga kwa sababu mwisho wa siku kuna zile pointi zile. Tanzania kiujumla ina pointi hii kwenye CAF, mashindano ya CAF ambazo ndo baadaye zinasaidia tupeleke timu 4 au 2 kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kiujumla tunasaidiana. Lakini kiushabiki hivi ndo jamaa kafuzu nini ile, kuna hate kidogo. Kwa hiyo mimi wapongeze Simba. Alafu kwetu sisi kiukweli sisi tutafuzu Yanga. Yaani hilo swali lipo wazi kabisa. Sioni namna ambayo kwa sababu shida ambayo ilikuwa kipindi kile, kwanza tulianza na 1-0 1-0 hadi mechi za ligi hizi. 1-0 1-0, mara tukapigwa na Azam.
Azam, Tabora, Al Hilal
Tukaenda kula 3. Tukapigwa Al Hilal ya. Kwa hiyo baada ya mabadiliko ya kocha na benchi la ufundi na nidhamu, nadhani nidhamu ndio ilikuwa shida. Wachezaji kama walijisahau hivi, maana huko wameshachukua FA, wamechukua ligi, mishahara ipo, mashabiki wanawapenda, kwa hiyo wakaona kama tucheze, yeah, hamna kitu kipya.
kwani
Kama Real Madrid sasa hivi kinachotokea. Kama wame relax hivi.
UEFA inawavuruga
Washachukua UEFA, yeah, yani kwa hiyo na kuongeza Mbappe, kwa hiyo ile inawaharibu wachezaji. Ila wakipata kocha ambaye yupo strict, mazoea ya uwaga yanazingua sana. Kocha akizoea na wachezaji hivi akasema nendeni fanyeni hivi, ina shida. Kwa hiyo tumerudi, mnaona, gusa achia twende kwao, tunashinda mechi na MC Alger, yeah.
wenyewe Waarabu wale, si unajua shughuli yao.
Yaani sisi kwanza kushinda Uarabuni ni kitu cha kawaida. Tulifungwa kwa sababu tulikuwa tupo vizuri kipindi kile. Ila sasa hivi tupo vizuri, sasa wanakuja kwetu sasa, sio Uarabuni tena. Tunashinda kirahisi sana.
Wewe bwana,
Kirahisi sana.
Wenyewe pia wakati mnasema mnataka alama tatu, wenyewe wanataka tatu waende robo.
Haina shida, tatu watazipata kwenye mashindano yajayo mwakani huko sijui lini. Kwetu sisi hapana.
Msimu
Msimu huu robo tunaingia sisi. Msimu huu haiwezekani. Yeah.
tunasema ile, lakini kama mmeachiwa achiwa hivi.
Na nani?
Ile na Al Hilal.
Na Al Hilal. Al Hilal hawakuwa na cha kupoteza. Wanaongoza kundi, hawana stress ndogo ndogo. Alafu mechi ya mwisho wanacheza na TP Mazembe ambaye kila mtu kamchapa. Mechi rahisi kabisa. Sijui wanacheza ugenini au nyumbani, lakini watashinda nadhani. Ya, kwa hiyo kwao haikuwa game muhimu sana. Kwetu sisi ilikuwa muhimu kweli. Na lile goli ukiliangalia ile shoot lile, hata kama unaachia ila sio kwa lile shoot. Yeye hatari ile. Kwa hiyo sio kwa lile shoot.
Hata kama unaachia lile lenyewe
Lile lenyewe lile. Kuna ile mtu anapiga hivi, afu kipa anawekaga hivi, wanabanaga miguu hivi.
inapita katikati.
Hilo sasa ili kipa limea au wanadakaga hivi. Pap, inagonga hapa inaingia.
Inaingia ndani.
Zile sawa, ile shoot. Hamna. Afu kicheki kuna saves pia makipa yetu mabeki wamepambana. Sidhani kama kuna kupewa hela afu ukafanya mashambulizi kiasi hicho.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yeah.
Tuna ile unaonyesha kwamba ubabe, yani kwamba isionekane.
Kwamba wasikia mwanangu sawa tunawaachia. Ila yani kaza kaza kidogo yani zipogo, lakini tunastahili, tumebadilika. Ukiachana tu na kwamba labda tumetoa chochote au tujatoa, hilo sijui, sina uhakika, lakini ukiangalia trend yetu sasa hivi tumebadilika sana. 5 4 4 3, yani tunashinda yani.
Aziz Ki eti amerudi, wanasema kama ni Hamisa aongeze Hamisa wengine.
Hapana, hayo mambo atulie kwanza. Tufocus na kazi. Aache mapenzi manini hayo. Watu waachie kwanza wachezaji wetu. Tumeteseka kama ilikuwa sio mwezi mzima ule. Ukienda huku unakula tatu, ukienda huku mbili, ukienda huku moja, ukienda huku ay.
Yaani mtaani hapa kaliki
Kile kipindi kifupi tuliteseka kama miaka mitatu. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi sasa hivi. Subirini tu. Mzizi anapiga goli la katikati huko. Aziz Ki mashuti yake yamerudi yale na mipira ya kudunda ile. Kipa anadaka hivi, anashangaa hii imeingia.
uko ndani.
Yeah. Kwa hiyo tumerudi.
Na kwa namna yote ile robo wananchi wanakwenda.
Tunaingia, yani hamna namna ambayo inaweza ikasababisha tusiende robo. Hamna, tunashinda.
Utakuwepo uwanjani hiyo siku.
Mimi nitakuwepo.
Ndio.
Nitakuwepo.
Hapo ndo unashangiliaje, gusa achia.
Twende kwao. Na kuna muda hatugusi ila bado nienda kwao sisi Yanga. Kwa hiyo
Hiyo ndo inakuwaje?
hiyo au utaona mambo ya kimazingara
Yaani amguse alafu inaingia.
inaenda kwao.
Acha basi.
Lazima sisi. Alafu mimi nipo kwenye kamati ya nani? Kamati ya wanaita kamati ya chiki chiki, mbinu mbadala.
Upo.
Kuna bibi yangu mmoja Ukerewe waga ananisaidia hayo mambo. Kwa hiyo tutakuwa pamoja pale uwanjani.
Na hiyo kamati anaiongoza nani?
Mimi hapa.
Yaani wewe ndo MD pale.
Naam, nashukuru sana.
Kwa hiyo issue zote za mtu akileta kama mdomo mdomo.
Yaani shwa. Hiyo nimekupa siri, usiwaambie watu sasa.
Siwaambii. Hii siri yangu nabaki nayo.
Yeah. Kwa hiyo 5-0, kuna mtu atakula 5-0. Mtu mkubwa sana. Hii raundi ya pili ya ligi.
Za ndani.
Usimwambie mtu.
Tarehe tu ifike.
Yeah.
Lakini tano zipo.
Zipo. Ni mkubwa, timu kubwa sana. Alafu nayo ipo kwenye mashindano ya kimataifa.
Nilichogundua una siri nyingi.
Sana.
Nyingine? Nyingine?
Naanza kutoa moja moja. Wewe uko unakuja tu unaniuliza leo unatoa siri ipi, nitakuwa nakupa. Ile leo moja kubwa nimekupa.
Moja kubwa.
Yeah.
Sawa, waite wananchi wengine ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Mpenja TV wafike kwa ajili ya kuipa support klabu ya Yanga.
Yeah, tarehe 18. Jumamosi. Jamani, tunakuja kwenda kuingia robo kwa kishindo. Kwa sababu tulianza vibaya, pigwa mechi mbili mfululizo, ya tatu tuka draw na mechi zipo 6 tu. Kwa hafu ya kwanza tulipata pointi 1. Hafu ya pili inabidi tuchukue zote 9. Tumechukua kwa TP Mazembe, Al Hilal, tunamaliza na Algiers. Tuchukue pointi zote, tumalize kwa kishindo. Tunataka pointi 3 ila tuchukue zaidi ya pointi 3. Pointi 3, magoli mengi, magoli mazuri. Kwa hiyo mtokee, mjitokeze kwa wingi sana wananchi. Yeah.
Calculator pia zimo.
Zipo ila siku hiyo hatutahitaji sana kwa sababu nyumbani timu ipo vizuri, wanakuja nyumbani, yani tunashinda kirahisi sana.
Mnabeba au? Waje wao na nani?
Waje wao, waje na Majirani wale wapinzani wale waonyeshe soka safi. Waonyeshe mabeki wetu walivyo na tabia, hawachomeshi.
Ameomba radhi kijana.
Ni nani?
Kwa nani ulikuwa unamkusudia?
Mimi sijaongelea chochote, mimi nimesema mabeki wetu hawachomeshi. Yeah.
Hamna mtu uliyemkusudia.
Yeah, hamna hapo. Hilo dongo nimelirusha tu. Litakayemfikia akalipokea sawa. Ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana Leonardo kwa muda ambao umenipatia.
Asante sana. Na mwisho wa siku sisi kama taifa lazima tusupport timu zetu. Zote zitaenda robo, naamini hivyo. Moja ishaenda, bado Yanga tunaenda. Max zinaongezeka, tunaingiza hela, twende nusu, twende finali. Mwisho wa siku tuachane masuala ya robo robo haya, twende nusu, mwisho wa siku tuchukue makombe kabisa. Ligi yetu inakuwa sana. Yaani timu zetu zinasumbua kimataifa sana. Ndio maana siku hizi kuna namna tunaona kama mbona kama group hili Yanga anatoboa au rahisi. Timu za siku hizi zinazingua, sio timu za siku hizi zinazingua. Timu zetu zimekuwa, zimeimprove sana, watu wana invest. Simba unaona anashinda shinda huko kimataifa, kila mechi kashinda goli, si ndio? So far. Ehe. Kwa hiyo hii sio kwamba timu wanazocheza nazo ni mbovu. Ni kwa sababu improvement zinaonekana, investment inaonekana, watu wanafanya investment, teams zinapata wachezaji wazuri. Yeah, nao wanafanya hivyo hivyo. Al Ahly yuko wapi? Ni kuinvest tu. Mtu analipa bilioni 1 kwa mwezi.
Ya maana kabisa.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku tusapotiane.
Kuwekeza.